Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ni Lava Lava featuring Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena. Guys, who is ready? Mzigo unaitwa Far Away. Unapatikana kwenye EP mpya kabisa ya Promise ya Lava Lava inayosubiriwa kwa mkubwa na mashabiki wa mziki mzuri. Inaenda kudondoka kesho, siku ya kesho. Weka kabisa notification ili ikitoka tu mimi nitakujuza hapa hapa na nitakuletea uchambuzi kwa kina kuhusiana na EP hiyo ya Lava Lava inayokwenda kwa jina la Promise. Hayupo tu na Diamond Platnumz, kuna ngoma kama Ananiringia yuko na Mbosso, kuna ngoma kama Wale Wale yuko mwenyewe, kuna ngoma kama Komesha yuko mwenyewe tena. Tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021 tunaenda kusherekea siku ya wapendanao au watu ambao wanapendana watasherehekea siku yao. Inaitwa Valentine Day. I don't know kama nawe pia una mtu wako ambaye mnapendana au ndio hivyo tena mapenzi yamekwisha kupiga teke la mbavu. I don't know, jini mkata kamba pengine amekwisha fanya kazi yake kwenye ubalako, umekwisha achana na mpenzi wako, na kuna baadhi ya watu wanawapenda watu wao, lakini watu wao pia wana watu wao wengine ambao wao wanawapenda. So wewe unampenda mwanaume ambaye hakupendi, unampenda mwanamke ambaye hakupendi, na hayo yatadhihirika siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Sisi watu ambao hatuko ndani ya mapenzi tutakuwa maobserver, tutaangalia je, umepostiwa? Na kama umepostiwa, hebu hakikisha uangalie kama kila mtu anaona au ameweka ile only share with. Maana kuna baadhi ya watu wanaweza kuwekea ujione wewe mwenyewe. Anakuposti na ujumbe mzito sana, anaandika maneno kama yote, I love you so much my wife, I love you so much my husband. Kumbe unaona wewe mwenyewe, hakuna mtu yoyote ambaye anaona. Michepuko yake mingine amehide isione. So hakikisha kila mtu anaiona hiyo status ambayo mpenzi wako ameiweka maalum kabisa kwa ajili yako, la sivyo umeliwa. Usipohakikisha jua kabisa umeliwa. Lava Lava ameona hii Valentine isipite hivi hivi, ameamua kudondosha EP ya mapenzi, EP yenye ngoma za mapenzi. Ina ngoma nne, ina mikwaju minne. Ngoma ya kwanza ni Wale Wale, track nambari 2 inaitwa Ananiringia, yuko na Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Track nambari 3 inaitwa Komesha, yoyote ni misumali. Track nambari 4 inaitwa Far Away featuring Diamond Platnumz. Baada ya kufanya Bado Sana ikafanya vizuri, lile lilikuwa ni Dubwana. Wamekuja na ngoma fulani hivi ya mahaba, ngoma fulani ya mapenzi. Jamani, kwenye hii pia Lava Lava kuna ngoma za kila aina. Amejua kabisa kuna baadhi ya watu, sio kila mtu kwenye Valentine yuko ndani ya huba. Kuna baadhi ya watu wameachwa, wamesalitiwa, so kuna ngoma maalum kabisa kwa ajili yao. Nahisi ngoma kama Ananiringia itakuwa ni heartbroken song. Ngoma kama Far Away nadhani kabisa itakuwa ni heartbroken song. Lakini ngoma kama Komesha ni ngoma ambayo ni maalum kwa ajili ya watu ambao wako in love. Kuna ngoma kama Wale Wale, hii niko hafafu, je, itakuwa ni heartbroken song au itakuwa ni ngoma inayowahusu watu ambao watakuwa ndani ya mauba yao? Tuendelee kusubiria tuone which is which. Jamani, nina imani kubwa na kipaji cha Lava Lava na ni fundi wa kuimba ngoma hizi za kulalamika. Kuna kipindi alikuwa amezidisha, alikuwa kila ngoma anayoitoa ni ngoma ya kulalamika, mpaka baadhi ya watu wakamwambia achia madubwana bana, watu tucheze. Ndo akaanza kufanya mangoma kama Gogaga, lakini ngoma ambazo Lava Lava anajua kuziimba ni ngoma hizi za kulialia. So ngoma zote hizi nne ni ngoma za mapenzi, ni ngoma fulani za kulialia. Tegemea kumsikia Lava Lava akiwa kwenye muziki ambao ameuzoea kufanya. Tegemea kumsikia Lava Lava akiwa kwenye muziki ambao anaujua vizuri kufanya. Tegemea kumsikia Lava Lava kwenye muziki ambao naweza kusema ndo professional yake kufanya. Anajua kuyaimba mapenzi, anajua kulalamika akiwa ameumizwa na mapenzi, na ngoma kama Far Away hii inasubiriwa kwa mkubwa na mashabiki wa muziki mzuri, sio tu kutoka hapa East Africa bali duniani kote kwa ujumla. Cause kuna watu wanakaa huko nchini Marekani, ni wana East Africa, kuna watu wanakaa nchini Ujerumani ni wana East Africa, wanasubiria kwa mkubwa ngoma hizi kutoka kwa Mr. Love Bite Lava Lava, nowadays anajiita Guinea.
Kupitia ukurasa wa Instagram wa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameposti hiyo cover ya tracklist na kuandika ujumbe ufuatao: Official Lava Lava Promise Tracklist EP drops tomorrow February 12 mwaka 2021. Which song are you excited to hear? Ni ngoma gani hasa unatamani sana kuisikia? Akaandika kwa lugha ya Kiswahili. Nne za moto, kesho EP hii ya Lava Lava inakuwa mkononi mwako. Haya, niambie nyimbo gani unaisubiria kwa hamu kuisikia na kwa nini? Ukianza na Wale Wale, Ananiringia featuring Mbosso, Komesha pamoja na Far Away featuring Diamond Platnumz, unaisubiria kwa hamu kuisikia. Hebu niambie wewe ni ngoma gani hasa kati ya hizo nne unatamani kuisikia? Mimi binafsi kwa upande wangu nisiwadanganye, natamani kuzisikia ngoma zote. Huwa napenda sana ngoma hizi za kubembeleza, hata kama ni ngoma za mapenzi ya maumivu, watu tunaachwa. Mimi pia nisiwadanganye, nishagapigwa vibuti kibao huko nyuma, so nikisikiliza ngoma ya mapenzi ya maumivu, heartbroken song, kwa namna moja au nyingine inanigusa, kwa sababu huko nyuma nishagaumizwa na kila mtu. Kama leo hii hata kama uko ndani ya ubazito, lakini huko nyuma nadhani umekwisha wahi kuumizwa na mtu ambaye ulikuwa unampenda, lakini yeye ndio hivyo tena akakusaliti au pengine akakutamkia waziwazi kwamba mimi sikupendi na naomba kila mtu ashike 50 zake. So watu wengi wanaisubiria hiyo Promise EP kutoka kwa Lava Lava kwa mkubwa, na ngoma ambayo naona watu wengi wanaisubiria kwa hamu ni track nambari 4 ambayo amemshirikisha nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, wote wanajua kulia. Na track nambari 2 pia Ananiringia ambayo yuko na Mbosso Khan, watu wengi naona wameimention wanaisubiria kwa mkubwa, ila kutokana na ukubwa alionao Diamond Platnumz watu wengi wanaisubiria kwa mkubwa. Baada ya kuona comments za watu wengi, naona watu wengi wanaisubiria kwa mkubwa ngoma ya Far Away ambayo yuko na Diamond. Naomba nisome maoni ya watu nione wao wanaisubiria kwa hamu ngoma gani kati ya hizo nne ambazo zimo kwenye EP ya Promise ya Lava Lava au Mr. Lovebite. Tuanze na Romy Jones, RJ the DJ, yalikuja na kuguna tu. Mwingine anaitwa Esma Platnumz akaja na kuweka emoji za kucheka akasema hiyo miua sasa alivyopiga nayo. Anaitwa Lava Lava anasema sijui itakuwaje mangoma yote ya moto Diamond Platnumz, wacha tuone kaka tomorrow Promise. Hiyo ni pia Lava Lava inaitwa Promise. It's Diamond Platnumz na Lava Lava again. Na this time wanakutana kwenye ngoma ambazo wana ujuzi nazo, ngoma fulani za kulialia, ngoma fulani za mapenzi ya kuumizwa. Anaitwa Don Mwaifuge anasema ananiringia maana kuna mchumba anajiona sana na Valentine hii. We subiri tu, pole sana John Mwaifugwe. Kuna mtu ashaachwa huko. Anaitwa Pudi Gang anasema Bite atafananisha ngoma moja kati ya zote maana analia sana hadi balaa. Du, sawa. Zei anasema Valentine is coming. Sawa. Bonboy TZ anasema kwamba jamani jamani, tuliomuona Simba kwenye EP hebu tujuane hapa. Anaitwa Uncle Zumu anasema haya sasa ni zamu ya Lava Lava. Anaitwa Chabi Mastori anasema kwamba Far Away ananiringia na azisubiria kwa hamu sana. Sawa. Anaitwa Bie Africa anasema kwamba kopa limejaa. Anaitwa Msafi Official akasema kwamba da, kwa mara ya kwanza Bigi nimeshindwa kuchagua nyimbo ninayoisubiria kwa maana zote zitakuwa ni kali. Jamani, so watu wengi wanasubiria kwa mkubwa hiyo EP ya Lava Lava itoke. Inatoka siku ya kesho tarehe 12, maalum kabisa kwa ajili ya siku ya tarehe 14, siku ya wapenda nao. Kama unayempenda, nimekuambia kwamba mpende Middlesimba wako, mpende baba yako, mpende mama yako. Kama umekwisha achwa, pole. Jina langu naitwa Middlesimba, hebu niambie wewe ngoma gani unaisubiria kwa hamu hapo. Bye bye till the next time.